Kiasi gani wanapokuja katika ardhi ya Tanzania?
Inategemea sasa unaenda kucheza timu ya aina gani. Sawa, inawezekana ukawa unatoka kwenye ligi kubwa ukaenda kwenye ligi ndogo, lakini unatoka unacheza katika ligi ya aina gani? Leo ukimchukua mchezaji yoyote, sawa, mdogo, ukimpeleka Liverpool au ukimpeleka Inter Milan au ukampeleka Real Madrid, tayari anaenda kuvaa joo la nini, la Real Madrid. Kwa hiyo moja kwa moja na yeye anakuwa ni mchezaji ambaye profile yake inakuwa kubwa. Na mfano mkubwa naweza nikakupa Simba Sports Club, wana tabia ya kukuza CV za nini, CV za wachezaji, hata makocha. Fadlu Davids amekuja hapo, watu wengi walikuwa wanapiga kelele, hajawahi kuwa kocha mkuu, ataifikisha wapi Simba? Lakini mwisho wa siku CV ya sasa hivi ya Fadlu Davids ni nini? Ni mwalimu ambaye tayari ameenda amefika, ameifikisha timu ya Simba Sports Club katika nini, katika hatua ya fainali. Kwa moja kwa moja unaona kina Kibu Denis wametoka Mbeya City, ukija kina Israeli Mwenda, sawa, wametoka ni ametoka Alliance tena anashuka daraja. Kina Gibson Mwinuke walitoka nini Gwambina, imeshuka daraja, lakini mwisho wa siku ukigusa CV zao sasa hivi nowadays, sawa, unaenda kukutana na CV kubwa ambayo ilofanya nini, iliyoshiba. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo inakuza CV za nini, za wachezaji.
Watu wengi wamejiuliza timu kama Mamelodi kuachia wachezaji wao imekuwa ni ngumu sana. Hii imekuja na ukaribu kiasi gani? Wengi wanamtaja Fadlu Davids ametumika kama ngazi kwenda kuwachukua wale wachezaji Mamelodi Sundowns. Tunaweza kuamini kwenye hili kwamba klabu kama Mamelodi kuachia wachezaji
Mamelodi kumwachia Simba wachezaji sio mara ya kwanza.
Mamelodi.
Sawa, eh? Kumwachia Simba wachezaji sio mara ya kwanza, isipokuwa Simba yenyewe unakuta kuafford ile mishahara, sio, umeelewa eh? Yaani sio hata Yanga kama anataka mchezaji Mamelodi unampata. Wana wachezaji wengi wanawatoa wani kwa mkopo, isipokuwa kuafford kuwalipa ile mishahara yao, kwa sababu mishahara yao wale inaanzia milioni 40 mpaka 50 kwenda nini, kwenda juu. Kwa hiyo hilo ndio linakuwa ni tatizo, kwa sababu Simba washachukua mchezaji pale pale Mamelodi, Jose Luis Miquissone kama unakumbuka. Tulienda pale tena tukamnunua, sio kwa mkopo, tulimnunua.
Jose Miquissone si Msumbiji kule?
Ah, yule alikuwa ni mchezaji wa Mamelodi Sundowns, ila alipelekwa kwa mkopo UD Songo.
Kule UD Songo alikuwa mkopo.
Kwa hiyo Biashara ilifanyika kati ya Mamelodi Sundowns na Simba Sports Club.
Kwa hiyo si mara moja Simba na Mamelodi kufanya biashara.
Kwa hiyo sio mara ya kwanza kufanya biashara. Kwa hiyo tulifanya biashara nao ya Jose Luis Miquissone na wameona kabisa kwamba mchezaji wao tulimtendea haki na hatimaye akatoka akawa mchezaji mkubwa akaenda National League.
Hivi timu kama Mamelodi na wachezaji ambao wanatoka Mamelodi, jina la Simba ni jina kubwa sana barani Afrika. Pengine wengi wameuliza kwamba sasa hivi Simba imekosa mvuto wachezaji kwamba wanavyotakiwa na Simba, kuna namna ambavyo huko nanyang'anyia kwamba kumekuwa na kinyang'anyiro, lakini tukiamulika wachezaji kwa namna ambavyo project ya Simba, lakini pia jina la Simba, lakini wachezaji pia wanaonekana kama wameshawishika.
Kwanza Mamelodi hawawezi kutoa tu wachezaji wao ovyo ovyo kwa mkopo, kwa sababu mchezaji anapotolewa kwa mkopo maanake ni mchezaji wa ile klabu, anakwenda akaonyesha kitu fulani, sasa akaonyesha uwezo, huenda baadaye wakamhitaji wakafanya wakamrudisha. Kwa hiyo Mamelodi principles zao hawawezi wakakupa mchezaji kama haupo kwenye tano bora katika renki ya CAF.
Mamelodi.
Hawawezi wakakupa mchezaji kama haupo katika tano bora katika renki ya CAF.
So
Yaani mchezaji kwa mkopo huwa hawatoi, yaani hiyo ndio taratibu yao. Lazima uwepo ndani ya tano bora ya CAF ndio anaweza wakakupa nini, wakakupa mchezaji. Kwa hiyo Simba amekizi vigezo, ndio maana amepewa wachezaji wawili, kapewa kiungo na akapewa na nini na beki. Alafu angalia umri wa wale wachezaji, mmoja ana miaka 26, mmoja ana miaka 29.
29, Of course,
Kwa hiyo bado wana uhitaji nao na wameona kabisa kwamba wanaenda kwenye mikono salama, kwa sababu Simba inafika mbali na inafanya mambo makubwa katika mashindano ya
Jibi, usajili huu wa Simba kuna timu zitapata tabu sana ligi kuu soka Tanzania bara.
Hiyo sasa itategemea na wachezaji wakija watafanya nini, watajituma vipi, sawa, na wataonyesha viwango vya aina gani, kwa sababu usajili ni jambo lingine, mwenendo na performance ni jambo lingine, kwa sababu mpira wa sasa hivi una vitu vitatu.
Ni kama umeweka shaka.